Tanzania kupitia mtandao wa polisi wanawake TPFnet inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa Umoja wa Askari wa Kike Duniani IWAP, yaani International Association of Women Police, kanda ya Afrika, unaotarajiwa kufanyika katika jiji la Dar es Salaam kuanzia Julai 22 hadi 29 mwaka huu 2023, na utaambatana na mafunzo kwa ajili ya kuwajengea askari wa kike uwezo na watekelezaji wa sheria wa bara la Afrika. Hadi sasa washiriki kutoka nchi 9 za bara la Afrika pamoja na mwakilishi kutoka Interpol kanda ya Afrika Mashariki Nairobi wamethibitisha kushiriki mkutano huo. Ufunguzi wa mkutano huu wenye kauli mbiu isemayo huduma kwa jamii kupitia uwezeshaji wa wanawake katika utekelezaji wa sheria utafanyika Julai 23, 2023 katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Ufunguzi huo unatarajiwa kuhudhuriwa na wageni mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali, mabalozi, mashirika yasiyo ya kiserikali, wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo, taasisi za serikali, wajasiriamali na wananchi kwa ujumla. IWAP ilianzishwa mwaka 1915 ikiwa na dhamira ya kuimarisha, kuunganisha na kuinua wasifu wa wanawake katika haki jinai kimataifa. Dira yake ni kuhakikisha kwamba maisha ya wanawake yanapewa thamani sawa na wengine, kutokubaguliwa, mchango wao kuthaminiwa na kupewa heshima ya kutambuliwa utu wao. Umoja huu hushirikisha mitandao ya askari wa kike toka nchi zote duniani na wanachama mmoja mmoja. Katika mkutano huo watakaoshiriki ni pamoja na Jeshi la Polisi Tanzania, Jeshi la Wananchi wa Tanzania yani JWTZ, Jeshi la Kujenga Taifa JKT, Jeshi la Magereza, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Jeshi la Uhamiaji, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa yani TAKUKURU, Mamlaka ya Vitambulisho ya Taifa yani NIDA, Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, Wakala wa Misitu Tanzania TFS, Mamlaka ya Wanyamapori TAWA na TARI. Pia mahakama, waendesha mashtaka na wanasheria wa serikali pamoja na washiriki kutoka nje ya nchi. Kama nilivyosema, nchi 9 zimeshathibitisha kushiriki. Vile vile katika kuelekea mkutano huo kutakuwa na bonanza la matembezi ya kilomita 5 yatakayofanyika tarehe 17 Julai 2023, yani kesho, mkoani Dodoma, ikiwashirikisha maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali wa kike na wa kiume kutoka vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na watekelezaji wa sheria waliopo mkoani Dodoma. Vikundi mbalimbali vya michezo na vikundi vya ulinzi shirikishi, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa kamishna wa utawala na management ya rasilimali watu, kamishna wa polisi Susan Kaganda. Wananchi wote wanakaribishwa katika bonanza hilo. Matembezi hayo yataanzia makao makuu ya polisi Dodoma kupitia maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma kisha kuhitimishwa katika uwanja wa Kilimani hapa Dodoma. Wananchi wote kama nilivyosema wanakaribisha katika bonanza hili ambalo Ni miongoni mwa maandalizi ya mkutano huo mkubwa unaotarajiwa kufanyika jijini Dar es Salaam.